Yes, habari gani internet? Welcome back again to the channel. Navigator Chinduli is here. Leo niko zangu pande za Msasani. Yep. Niko zangu pande za Msasani hapa. Ehe, baada ya kumalizana na oysterbay kama unavyoweza kuona hapa ni Msasani na hii hapa inaitwa CCBRT Msasani. So let's explore together. Yep. Story ni tofauti kwa Msasani na oysterbay na kwa Msasani na Masaki kwangu mimi. Msasani hii sio mara yangu ya kwanza kufika, nishawahi kufika hapa way back ago. Yep, katika harakati hizi na zile, so napajua. Na kinachofurahisha katika eneo hili la Msasani ni kwamba ni eneo ambalo historia yake inafurahisha sana, kwa sababu zamani eneo hili lilikuwa linaitwa Mussa Hassani, lakini kutokana na uwepo wa Makonde Chale ambao walishindwa kutamka neno Mussa Hassani, wakajikuta wanatamka Mchachani. So Wazaramo na watu wengine wakazi wenyeji wa Dar es Salaam wakaweza kulilainisha lile Mchachani. Baada ya Mussa Hassani walishindwa kutamka wa Makonde, wakaliita Mchachani. So wenyeji wakalilainisha, au tuseme baada ya vipindi kupita ndio likawa linaitwa Msasani, lakini original kabisa lilikuwa linaitwa Mussa Hassani. Na Msasani ni eneo ambalo ni peninsula, yep, ni peninsula ambapo sehemu ya ardhi imeingia baharini, tunaweza tukasema hivi. Yeah, na katika peninsula hii ya Msasani ndio utakutana na maeneo kama vile oysterbay, maeneo kama vile Masaki, Kawe, yote ni peninsula ya Msasani. So leo niko hapa ambapo ni sehemu muhimu sana na ni sehemu ambayo ina umaarufu kwa sababu kuna hospitali kubwa sana hapa, hospitali ya CCBRT inapatikana hapa. So kituo kinaitwa Macho. Unaweza kufika Msasani ukitokea pande zote za jiji la Dar es Salaam. Kwa mfano ukitokea Mbagala utapanda gari za Kawe, utashuka Ubalozi, then utakuja Msasani. Ukitokea Buza vile vile gari za Kawe, ukitokea Bunju, kwa hiyo panafikika gari za Masaki na maeneo mengine. Yeah, so ni sehemu ambayo ni maarufu sana jijini Dar es Salaam na ina umaarufu wake unakuja kutokana na uwepo wa hospitali ya CCBRT. Huku ukinyoosha huku mbele unaenda Masaki na Coco Beach. So niambie unakumbuka nini katika eneo hili la Msasani? Unakumbuka nini? Mimi leo niko hapa ya Msasani hapa maeneo ya CCBRT Macho. Nitakupitisha katika maeneo mbalimbali ili tuweze kuona what is happening in Msasani 2025. Yeah, Msasani ni maeneo maarufu sana. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Wamakonde ama Wamakonde Chale wameplay a great role katika kuzalisha majina mengi ya jiji la Dar es Salaam, ambayo majina hayo sasa hivi yamekuwa, no, maeneo hayo sasa hivi yamekuwa potential. Yeah, kama hapa Msasani. Msasani ni miongoni mwa maeneo ambayo ni potential sana. Yeah. Kwa hivyo unaweza ukaona umaarufu wake Msasani umetokana na wao katika ile kushindwa kutamka maneno kadhaa kadhaa yanayo so unaweza ukaona kwamba ni maeneo kama hayo. Kwa hiyo eneo kama Msasani pia lilikaliwa sana na hao wa Makonde Chale. Kwa hiyo wameacha hapa, bila shaka hapa wameacha vizazi vyao. Yep. Na maeneo mengine mengi mengi, kadri nitakapokuwa nikiyafikia basi nitakuwa nikiwapa historia zao. So leo tu enjoy hapa kwa wale wakazi wa Msasani ambao wamewahi kuishi Msasani na wanapafahamu Msasani, basi watuambie story behind Msasani, nini ambacho wao wanakikumbuka kuhusu Msasani. Yep. Hapa ndo Macho sasa, kituoni hapa Macho. Yep. Tushuka Macho. So mimi naelekea hii barabara moja kwa moja huku inaelekea Masaki. So mimi naelekea huku upande wa Namanga na maeneo mengine. Yeah, tuanze tu huku upande wa Namanga. Kwa hiyo kama nilivyokuambia niko zangu Msasani hapa. Yeah, niko zangu Msasani. Kwa hiyo tuelekee upande huu hapa wa Namanga ili tuweze kuona nini kinapatikana katika Msasani. So Msasani ni neighborhood fulani hivi ambayo bado Inakaliwa na Waswahili wenyewe, wakazi wa mwanzo bado wapo Msasani. Yep, na wamebahatika hao ndio wapo karibu sana na bichi ya Coco ile. Yeah, so unaweza ukaona ni namna gani. Yeah, so cha msingi pia tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuzisambaza hizi video ziweze kufika kwa watu wengi zaidi. Yep, comment niambie nini niboreshe katika video zangu, like ili video iende mbali. Ehe, na share ili waweze kuona watu wengi. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli, enjoy adventure. Kama nilivyokuambia, unaweza ukafika kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano hii daladala hapa mbele inatokea simu 2000. Simu 2000 ni mawasiliano kule. Yep. Ukanda ule wa UDSM. Kwa hiyo unaweza ukatokea maeneo yale ya Mwenge ukafika Msasani, ukipanda zile daladala za Masaki. Ehe. Yeah, so sound like this. Kwa hapa nilipo sasa hivi panaitwa Kanisani. Kituo hiki kinaitwa Kanisani, kabla ya kule kunaitwa Macho. Yeah, kule kunaitwa Macho. So lakini pia unaweza ukafika Msasani ukitokea Pugu, Gongo la Mboto na maeneo mengine kama haya. Yeah, gari moja tu mpaka mlangoni. Nauli I think ni 1200 kutokea Gongo la Mboto. Yeah. So Dar es Salaam hakuna sehemu ambayo ni mbali. Ehe, hakuna sehemu ambayo ni mbali. Unaweza ukaona hii ndio Msasani wazee. Yeah. Na leo mimi nimeamua kuwapitisha huku ili tuweze kuona nini kinapatikana. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo kwenye comment. Ehe, unatamani kuona zaidi neighborhood gani nyingine ambayo unaitamani kuiona? Ehe, ukiachilia mbali Msasani. Ehe, kuhusu skyscrapers Msasani bado hawana skyscrapers. Kama nilivyokuambia ni sehemu ambayo ya wenyeji, wenyeji ni wengi. Ehe, wenyeji ni wengi. Ehe, kwa skyscrapers hamna, bado kuna wakazi wenyewe wenye mji wao wa Msasani, makabila mbalimbali ambayo ya coastal, Wazaramo, Wamakonde, Wayao, Wamwera, Wandengereko ndo wamejaa maeneo haya hapa ya Msasani. So kama wewe na wewe ni mwenyeji wa maeneo ya Msasani na una interested story ya kutuambia, basi tuandikie kwenye comment hapo chini, sisi tutaweza kuipitia na kuona kupata elimu zaidi, kwa sababu ni maeneo ambayo ni maarufu sana katika jiji hili la Dar. Ni neighborhood za mwanzo mwanzo kabisa. Wapo wengine wanasema kuna kwamba zamani palikuwa panaitwa Msasani bonde la mpunga, I don't know. Lakini kwa mujibu wa history wanasema kwamba mji wa Dar es Salaam ulikuwa ni bonde la mpunga. Maeneo mengi ya jiji la Dar ni bonde la mpunga, lakini naweza nikakubaliana na hawa watu wa history kwa sababu tunaona inaponyesha mvua maeneo mengi yanakuwa yapo affected na maji. Kwa inaonyesha kabisa kwamba maji hayasahau mkondoe. So inawezekana kuna ukweli ndani yake. Na wewe niambie hapo, umepata kusikia story gani kuhusiana na Msasani na au jiji la Dar kwa ujumla? Yeah. Enjoy. Hapa nilipo hapa ni Msasani, njia panda ya kuelekea hapa panaitwa Msikitini, kituo kinaitwa Msikitini, ni njia panda ya kuelekea zahanati ya Mikoroshini Msasani. Unaweza ukaona kibao ile barabara ile pale ile inaelekea zahanati. So unaweza ukaona ni jinsi gani. Yeah. Pia Msasani imepakana na Kawe, Mikocheni. Msasani imepakana na wapi hapa tunaita na Masaki, Oysterbay. Ehe, lakini pia imepakana na Kawe I think kwa upande wa kule juu imepakana na Kawe. So lakini kama hujui basi Msasani ni eneo ambalo lina ndipo ulipo ubalozi wa Marekani. So Watu wengi wanapajua hapa, ndugu zangu wakina Black Singapore, wakina Blacksmith Mshana na wengine wanajua kuhusiana na maeneo hayo ya ubalozi, kwa sababu wakina Jackie walivyo Msami wa Seattle na wengine, kwa sababu walivyofanya harakati za kwenda majuu walifika Msasani. Kwa hiyo Msasani ni njia panda ya Seattle, ni njia panda ya New York, ni njia panda ya Manhattan. So ni sehemu ambayo muhimu sana. Yeah, ni sehemu muhimu sana kama wewe ndoto zako ni kwenda Marekani. Kwa hivyo enjoy hii vlog ya Msasani leo. Utaniambia nini unakiona kama kimebadilika au kama pako vile vile, kama wewe kwenu ni hapa unakaa mitaa gani na au ulikuwa hapa mwaka gani? Yeah, niko zangu Msasani. Msasani hiyo hapo. Ni mitaa ya wenyeji sana, wenyeji ni wengi, hawajauzauza kama mitaa mingine. Kama Ilala, ndugu zangu wazaramo wamepiga bei sana. Ilala pamepigwa bei maeneo mengi. Ninavyopenda miji ya zamani ilijengwa kwa mitaa, unaweza ukaona mitaa inaingia. Yeah. So leo ndo niko Msasani. Niko Msasani, naendelea kuwalisha, kuwatembeza katika mitaa ya Dar es Salaam ambayo hata kama uko nje ya Dar es Salaam basi utafika hapa. So enjoy this adventure with me. Cha msingi wewe unachotakiwa kufanya ni kulike tu. Yeah, we like, comment, share, subscribe ili tuweze kuongeza thamani katika chaneli hii. Chaneli izidi kuwa kubwa. Yeah, unachotakiwa kufanya ni kulike tu, subscribe, kucomment na kushare. Yeah, ili video iweze kwenda mbali. Hiki ndio kituo cha msikitini kama nilivyowaambia, na kama nilivyowaambia barabara mitaa mingi ya zamani imejengwa kwa barabara, unaweza ukaona barabara za mitaa. Yeah, na huu ndo msikiti wenyewe. Msikitini ndo hapa. Yeah, Msasani. Huu ni msikiti wenyewe. Yeah. Hiyo ndo Msasani wazee. Niambieni hapa. Mnaionaje hii? Mimi niko hapa leo nimekuja ku explore, kuwaletea uzuri wa maeneo haya in details. Ya, hata kama wewe uko mkoani basi uweze kuyajua haya maeneo. Uzuri wa Dar es Salaam, hakuna sehemu ambayo ni mbali, kwa sababu sehemu zote zinafikika kwa usafiri wa umma na wa binafsi. Ya, yani daladala zipo zinakufikisha sehemu yoyote. Kama unavyoona huu ni msimu wa wapendanao. Yep. So mji umenakshiwa na mambo mekundu mekundu. Unaona kama hii daladala inatokea Tabata. Aha, kwa hiyo utaona kwamba hakuna sehemu ambayo wewe utakuwa unakaa na ushindwe kufika sehemu fulani, kwa sababu sehemu zote zinafikika. Yeah. Yep. Kwa hiyo nimetokea huku kule macho. Yep. So tunaelekea upande huu hapa Wanamanga. Yeah. Hiyo ndio Msasani wazee. Niambieni nyinyi mnaionaje? Mnaionaje Msasani? Yeah. Leo nimeamua niwazungushe maeneo ya Msasani. Kama nilivyowaambia, mitaa mingi imejengwa, tunaona imejengwa kwa mitaa, barabara za mitaa hizo hapo. So it looks like sema tu ndo kwa kitongoji hiki cha Msasani barabara nyingi hazina lami, ni barabara ambazo hazina lami, ukiacha hii barabara kubwa yenyewe inatokea Mbuyuni na Manga, lakini barabara zingine za ndani hazina lami, lakini sio muda mrefu patakuwa paved sehemu zote. Yeah. Hii hapa kama unavyoweza kuona ni showroom. Aha, magari yanauzwa hapo Msasani. Kwa hiyo kama wewe ndoto zako kununua gari na unaishi Msasani, basi hauna sababu ya kwenda Japan. Magari yanapatikana Maeneo haya haya. Yeah. Yep. Kwa hivyo tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yep. Pia msisahau kuniambia niende katika neighborhood gani hapa Dar es Salaam. Yeah, na mimi nitaenda bila wasiwasi wowote. Yeah. This is Dar es Salaam for you. Yeah, this is Dar es Salaam for you. Tutaendelea. Kama nilivyokuambia, barabara nyingi za Msasani imejengwa kwa mitaa, yani haijawekwa tu, imejengwa kwa mitaa, so unaweza ukaona wewe mwenyewe kwa macho yako ya nyama, lakini shida ni kwamba bado hazijawekwa lami. Barabara nyingi za Msasani hazina lami, lakini yani nyumba hazijabanana banana, yani zimejengwa vizuri kwa mpangilio. Yeah, hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nahitaji kusema. Nadhani mwenyewe unaona fast foods nazo zipo za kutosha maeneo haya, unaweza ukaona fast foods kama hapa mbele unaweza ukaona ni fast food. Yeah, so enjoy Msasani mzee. Hapa panaitwa Macho. Panaitwa Namanga, Namanga. Yeah, hapa panaitwa Namanga. Na hayo ni miongoni mwa sehemu maarufu sana Namanga. Unaweza ukaona fast food ni nyingi maeneo haya, watu wanakuwa wanakula. So and stuff like that. Hapa Namanga unaweza ukaona. So tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimeamua niwapitishe katika neighborhood hii hapa ya kale, ancient neighborhood, ancient Swahili neighborhood in Dar, Msasani. Ni miongoni mwa neighborhood ambazo za zamani hapa Dar. Hii hapa. Unaweza kuona hii barabara ukienda hivi, ukienda kwenye, ukifuata hii barabara ndio unaenda kutokea ubalozi na maeneo mengine huko. Kwa wale ambao wametafuta visa wanajua kivumbi cha ubalozi. Yeah. So ukinyosha ukaenda huku hivi ni ubalozi wa Marekani kule. Yeah. So mimi naingia zangu hivi, hii ni Namanga. Hiyo ni Namanga na bado ni Msasani. Namanga ni jina ambalo linapatikana, ni eneo maarufu linalopatikana kaskazini mwa Tanzania, ni mpaka wa Kenya na Tanzania, lakini hapa pia wamepaita Namanga. So kwa nini sijui, lakini pameitwa Namanga. Yeah. Pameitwa Namanga. Hiyo ndo Msasani wazee. Umeionaje Msasani? Kwangu mimi ninachoweza kucomment ni kwamba iboreshwe tu miundombinu, hasa barabara za mitaa. Msasani bado hawana barabara za mitaa. Wakiboresha barabara za mitaa itakuwa ni one among of the best Swahili, ancient Swahili neighborhood here in Dar. Yeah. So kama umependa video hii, like hapo. Kama bado huja subscribe, subscribe upande wako wa kulia chini. Lakini kama hujatoa maoni yako, basi toa maoni yako ili tuweze kujua nini tufanye katika video zinazokuja, na ungetamani tukupeleke wapi katika video zijazo, basi mimi nitakupeleka. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi naishia hapa Namanga hadi wakati mwingine. Kama unavyoweza kuona ni msimu wa Valentine. Yeah.
Ni Valentine. Kwa hiyo hadi wakati mwingine tukutane tena katika video zingine. Naitwa Navigator Chinduli. Yeah. Na hii ndiyo Msasani.